Ni mwendelezo wa stori za kimahakama na nakusogezea stori kutokea mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam. Ripota Nguvu Mikandaba. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imemhukumu mkurugenzi wa kampuni ya Mr. Kuku Tariq Machibya mwenye umri wa miaka 29 maarufu kama Mr. Kuku kulipa fidia shilingi bilioni 5.4 baada ya kukiri mashtaka kushiriki katika upatu wa kupokea miamala ya fedha kutoka kwa umma. Mr. Kuku alikuwa akikabiliwa na kesi ya kufanya biashara haramu ya upatu na kukusanya fedha za umma shilingi bilioni 17. Katika hukumu hiyo pia mahakama imemhukumu mshtakiwa huyo kulipa faini ya shilingi milioni 5 ama akishindwa atatumikia kifungo cha miaka 5 gerezani. Mbali na hilo pia mahakama hiyo imeamuru fedha shilingi bilioni 5.4 ambazo zipo katika akaunti ya mshtakiwa huyo zitaifishwe na kuwa mali ya serikali. Na pia mahakama hiyo imeamuru ya kwamba fedha hizo zihamishiwe katika akaunti iliyopo Benki Kuu ya Tanzania kwa jina la mkurugenzi wa mashtaka nchini, yaani DPP. Hukumu hiyo imetolewa na hakimu mkazi mfawidhi Godfrey Isaya ambaye amesema kwamba mahakama imezingatia kwamba mshtakiwa amekiri mwenyewe makosa yake na ni mkosaji wa mara ya kwanza na wameangalia makubaliano, hivyo hakuna sababu ya kumpa adhabu kali. Mapema wakili wa serikali mkuu Paul Kadushi akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai ya kwamba Disemba 16 ya mwaka 2020 mshtakiwa pamoja na mkurugenzi wa mashtaka nchini yani DPP waliingia makubaliano katika mashtaka 7 aliyokuwa akikabiliwa nayo yameondolewa na yamebakia mashtaka mawili. Akisomewa mashtaka hayo mawili katika shtaka la kusimamia biashara ya upatu inadaiwa kati ya Januari 2018 Mei mwaka huu wa 2020 maeneo tofauti jijini Dar es Salaam, mshtakiwa alijihusisha na biashara hiyo kwa kukubali na kukusanya fedha kutoka kwa umma kwa kujifanya watafanya ujasiriamali wa ufugaji kuku na watapata faida 70% ya mtaji wa awali waliowekeza kwa miezi 4 na 90% ya mtaji wa uwekezaji wa miezi 6, kiasi ambacho ni kikubwa kibiashara kuliko mtaji uliokusanywa. Pia katika shtaka jingine, mshtakiwa anadaiwa kukubali kupokea muamala wa fedha kutoka kwa umma kiasi cha shilingi bilioni 17. Awali mshtakiwa alikuwa akikabiliwa na mashtaka 7 ambapo mbali na hayo mawili yaliyokuwepo katika mashtaka 5 ya utakatishaji wa fedha. Kabla ya kusomwa kwa adhabu, wakili wa serikali Paul Kadushi alieleza mahakama hiyo ya kwamba wana kumbukizi ya makumbukumbu za makosa ya nyuma ya mshtakiwa huyo, hivyo anaiomba mahakama kutoa adhabu kali kwa mujibu wa sheria, huku ikizingatia kwamba hatua ya makubaliano waliofikia. Hata hivyo, wakili wa utetezi Agustino Shio aliiomba mahakama hiyo ya kwamba impunguzie adhabu mshtakiwa huyo kwani amekiri makosa yake mwenyewe na pia na familia ya wake watatu ambao kila mmoja na mtoto mchanga na wote wanamtegemea yeye. Pia wakili Shio ameiomba mahakama hiyo ifikirie kumpa mshtakiwa adhabu nyepesi isiyokuwa na faini, kwani alipokamatwa fedha zake zote zilipokamatwa zilitaifishwa na serikali, hivyo anaomba apewe adhabu ambayo ataweza kuitekeleza na kwenda kujiunga na familia yake. Licha ya hukumu hiyo, Mr. Kuku hajafanikiwa kuachiwa huru hii leo kwa sababu bado hajalipa faini hadi muda ambao tunatoka mahakamani.